Tungeweza tungeenda.
Labda mpaka sasa kwa hatua ambayo imefika, unaweza kuelezea
Mwitikio ni mzuri, kuna vipaji, watu wanajua kujiongeza. Kwa hiyo inaonekana mchuano wa mwaka huu utakuwa mkali sana, kwa sababu sasa hivi kuna digital era, kuna platforms za mitandao na ni watu wanajua tunatafuta nini, watu wanajua jinsi gani what to do. Kwa hiyo naona itakuwa kidogo mashindano yatakuwa makali kwa sababu watu wamejipanga vizuri sana.
Mashindano hayo yamekuwepo kwa muda mrefu sasa. Upekee wa haya ya sasa na yale yaliyokwisha kupita ni upi?
Mashindano haya yako kwamba the format is the same all over the world. So ni issue tofauti ni wale watu ambao watakaoshiriki, kwa sababu walioshiriki miaka iliyopita sio wale wale. Kwa utofauti, vipaji tofauti, mambo tofauti, kutokana na utofauti mkubwa ni wale ambao watakao attend, na tuna kila mwaka tunakuwa na jaji mpya, tuna jaji mpya ambaye ni Judge Shilole Shish Babe. Kwa hiyo utofauti mpaka na utofauti wa uandaji wa kipindi mpaka uangalie kipindi, kwa sababu nikikuelezea utofauti kwa kuongea reality TV show, akiangalia anasema wow, kuna utofauti. Kwa mimi nawasihi watu ambao wanataka kuona utofauti waangalie Star Swahili. Nafikiri tunayo app. Kama hauko nyumbani au nini, unaweza kudownload the Star Swahili app ya Star On, Star Times On, unaangalia. Utofauti ni mkubwa sana as far as wa kipindi ulivyo, the way it's edited na vitu kama hivyo. Yani hivyo.
Neno lako kwa vijana wanaotaraji kushiriki kesho.
Yani vijana mimi nawaambiaje, nasemaje? Yani wajitokeze kwa sababu huwezi jua vizuri sana kwenye maisha yao. Hii ni platform ambayo usichukulie poa, yani mtaji wako, kipaji chako ndio tunavyosema, kwa sababu hata usiposhinda huwezi kujua utaonekana wapi. Kuna watu walikuja Arusha huko wakaja wanafanya mzaha mzaha tu, lakini sasa hivi maisha yao yamebadilika, wanapata ma promotion, wanapata. Hii ni platform pita tu yani. Na wasihi wajitokeze, you never know. Na wasei
Mashindano haya yana kiingilio au ni bure?
bure. Bure, free of charge, free of charge, bure bure kabisa.
Bana, majaji wameshawasili ndani ya mkoa wa Kigoma, majaji wameshawasili ndani ya mkoa wa Kigoma. Tunaye Shishi Baby Shilole, tunaye Master J, tuna